To my channel. And also press this bell icon.
Unajua swali lake zuri sana.
Ehe.
Sasa mwenyekiti, utakuwa usikiki.
Amezungumzia hapa, ananisikia mimi, nitaweza kusema kwa kelele. Ila mimi ningependa, unajua unaposema kuna mgogoro,
Sogea tena mwenyekiti.
ni vyema ubainishe anayegombana ni nani na nani, yaani upande huu na upande huu. Lakini wewe ulienda mbali ukasema upande wa mwekezaji na upande wa wanachama. Sasa mwanachama yupi? Mimi na mwenyekiti huwa tunaongea mara nyingi, tunazungumza, tunakaa vikao. Hata jana tulikuwa kwenye kikao pamoja. Labda kama Mohamed Dewji ndio unayemaanisha, mimi nimeongea naye mara mwisho jana saa 8 na tulikuwa tunaongea mambo mengine tu hayahusiani na mpira. Wachezaji unasema wanaweza wakaambiwa hivi, mchezaji professional anayelipwa mshahara ametoka kwao kuja hapa kwa ajili ya kucheza mpira, unaweza ukamuinfluence ukamwambia wewe cheza chini ya kiwango akacheza? Atakuwa mwenda wazimu huyo, hafai kuwepo Simba. Sasa haya ni mambo ambayo yanazalishwa na ninyi waandishi. Bahati nzuri hamtumii muda wenu kuassess vitu. Mtu anasema siku hizi kuna VTV kandili, ukisha mpira unasemaje? Wale watu wanakuwa wanaandaliwa kabisa, na ndio maana wanaojua kule vichochoroni kule. Ukienda uwanja wa Taifa pale kwenye upande wa pili kule unawakuta watu wamekaa, yani wanamulikana na tochi kabisa ili wahojiane. Hayo sio sawa. Kuna mmoja wewe ulitaka kulisema lakini umeliacha. Kuna mtu anasema siri zinatoka. Sisi tunacheza mpira. Simba Sports Club kwa sasa mchezo wetu namba moja ni mpira. Kama wao wana michezo ya siri waendelee na michezo yao ya siri. Sisi hatuna jambo la siri. Siri gani inayotoka? Timu inafanya mipango yake, tukiwa na taarifa zinazojulikana kwa umma zinatolewa. Sasa ambaye anasema kuna siri zinatoka zinaenda, sisi hatuna mchezo wa siri, sisi tunacheza mpira. Nadhani nitaka kuongezea hayo.
Sawa.
Asante
Haya, swali lingine.
sana kuhusu muundo wa uendeshaji wa timu, na nadhani mwenyekiti umelisema mapema kwamba baada ya kukamilika kwa mchakato huu sasa ndo tunaenda kutengeneza sharing agreement, yani mfumo wa uendeshaji, kile ambacho ataongoza au atafanya, na wala haiwezi kuwa dhambi kwenye uongozaji wa timu upande wowote ukatoa mwenyekiti wa bodi. Bodi ndio inayosimamia nani zote. Sasa nadhani tukijibu hilo sasa itakuwa ni mapema mno, kwa sababu baada ya hapo ndo tutaenda kutengeneza hiyo sharing agreement na itaonyesha mapendekezo ya BMT yameonekana, na yapo mapendekezo mengine yametoka katika vyombo na taasisi nyingine tofauti. Hata sisi wanachama wa Simba nao vile vile tuko na mapendekezo yetu. Bahati nzuri sana sisi wawekezaji wetu ni wana Simba na upande wa klabu ni wana Simba, kwa hiyo hakuna shida. Hilo kwangu mimi naona ni mapema sana kuweza kulizungumzia kwa sababu tutakwenda mbele ya makubaliano ambayo tutakuja kuyafikia. Ila kwa mkataba tuliokuwa nao awali, tulikuwa lazima tutengeneze special purpose vehicle ambayo ingeweza kufanya haya ambayo tumeweza kuyafanya. Waandishi ambao ndio mnawataarifu umma, hamjawahi kuzungumzia kwenye transformation hii ambayo Simba iliingia na mwekezaji kwa kipindi cha kutokea mwaka 2017 mpaka 2025, kutoka kwenye timu ambayo ilikuwa unranked mpaka kuja kuwa ranked namba 5. Haya ni mabadiliko makubwa sana. Lakini pia hamwangalii mifano ya timu zingine.
Yaani hiyo inaathiri vipi? Sielewa yani. Huo ugomvi ni ugomvi gani kwanza? Alafu unaathiri vipi? Wacha kwanza tuache ugomvi kwanza. Yaani wanaathirika vipi yani? Sio kama mmenielewa.
Nimekuelewa.
Yaani wanaathirika vipi wachezaji? Kwa sababu mishahara wanalipwa tena kwa wakati. Hakuna klabu inalipa mishahara kwa wakati. Hakuna, hawadai hata bonus. Hawadai chochote. Hakuna mtu anadai chochote Simba, chochote. Tena huyu mshahara wa Christmas unalipa lini? Au leo kesho? Tayari ushalipwa. Disemba ushalipwa.
Wanadai nini? Maana unaposema tumewaathiri viongozi, tumewaathiri vipi? Tuache huko mgongano kwanza. Maana sio kama mgongano umeona wapi mgongano. Tuje kwenye wao wanaathirika vipi?
Kwa maana kuna kauli zinawaambia wacheze chini ya kiwango.
Kauli za wapi? Kauli za wapi?
Inaonekana kwamba uongozi wa juu, kwa maana ya nyinyi, kuna baadhi ya viongozi wanawaambia wachezaji kwamba chezeni chini ya kiwango ili utulivu ukosekane kwenye bodi.
Kwamba kiongozi anaambia mchezaji cheze chini ya kiwango?
Mm.
Sio kweli. Sio kweli. Ngoja nikwambieni jamani. Kiufundi sisi tumepata shida ni kwa sababu kocha tulianza naye msimu, akasajili timu, akatrain mwezi mzima pre-season, akaondoka bila kutarajia. Ikabidi tutafute kocha ambaye ataingia immediately, naye hakukizi vigezo vyetu. Kwa hiyo ikabidi naye aondoke kwa sababu ya NDA. Unajua NDA ni nini? Non-disclosure. Mnaachana lakini hamtaki kusema kwa sababu ya protection. Lakini tuliona kwamba bora tuachane. Kwa sasa hivi tutapata kocha. Umeelewa? Umeona timu ilivyo nani eh? Cha pili ambacho watu hata mtu mmoja amewahi kusema. Mechi ya kwanza sisi Yangao, central defender Hamza injured. Baada ya siku mechi gani ile, goalkeeper dependable Kamara akafanya nini? Kaumia. Juzi tuko pale nani wapi? Bamako. Central defender mwingine namba 1 injured. Niambie timu gani Tanzania hii itampoteza goalkeeper na two central defenders wa kwanza wote watoke, alafu ikacheze mechi kubwa ikashinde? Niambie. Hiyo ndio matatizo ya kiufundi. Hayo ndio matatizo ya kiufundi. Na hakuna hata mtu mmoja, nyinyi si waandishi wa habari, ambaye kusema hicho kitu. Toa timu yote Tanzania hapa, toa goalkeeper namba 1 na mabeki wakati wawili, alafu icheze mechi kubwa, uone kama itashinda. Labda kwa msaada wa refa wanaofanya kazi. Kwa hiyo ndio kiufundi. Ndio yeye ndio kiufundi, lakini maneno yanakuzwa, yanakuzwa, yanakuzwa. Sasa Simba kwenye ligi imecheza mechi ngapi? Imepoteza mechi. Kelele utafikiri kesho mwisho wa dunia. Simba International imepoteza mechi hizi bado 4. Kelele utafikiri sio kitu gani? Oh, hatuwezi kuingia. Sawa, tusipoingia nani robo finali. It's very bad. Tukusudia. Mwaka jana si timu ya kuingia robo. Si mwaka jana timu ya kuingia robo. Kelele zilikuwepo. Mlikuwa mnapiga kelele kama mnapiga sasa hivi, hata ile makundi yenyewe hajaisha. Pe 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 pe. Makundi yenyewe hajaisha. Mwaka jana, sina waambiaje, mwaka jana kwa timu ya kuingia robo mlipiga kelele. Tuongee mpira. Wana Simba msitolewe kwenye reli. Tusapoti timu yetu. Kuna hivi vi sponsor nani vinaandika andika, tunavijua. Lakini wana Simba mtu anaunda tu. Oh, Morris anaingia Januari si timu gani? Lakini hata TFF anajua mkataba wa mchezaji unaisha lini. Lakini anaandika tu. Sasa hizo kelele hizo zinatengenezwa. Zinatengenezwa. Lakini sisi bodi tuko imara. Tuko tena kwa imara kweli kweli. Mimi na mwenyekiti wangu kwa siku tunaongea zaidi ya mara 5. CEO wangu tunaongea karibu mara 12. Na wajumbe wengine wa bodi. Tuko imara. Tunakuja na kutengeneza taasisi imara. Tunakaa vikao, tunafanya maamuzi. Nyie mnafanya vikao kila siku. Sasa unataka sisi tukae gorofani mtu mmoja amue? Ndio good governance hiyo? Sisi tunaamua kama bodi. Na bodi pale kuna watakaotoka wataingia.
Watajifunza kitu. Sasa kama naamua mtu mmoja siku akifariki au kiondoka, kutakuwa na kujifunza. Eti anatakiwa mpira wa mtu mmoja. Mpira wa wapi? Kuna mpira wa taasisi ya wapi? Sio kama nimejibu swali lako.
Nimejibu vizuri.
Hii mambo ya kusema si
Mimi nipenda
mwekezaji ni mwana Simba, sio kama mtu ametoka. Maana kuna timu zingine ya Uingereza mwekezaji ametoka Uarabuni, ametoka Marekani. Hapa mwekezaji ametoka Tanzania na ni mwana Simba. Kwa hiyo hii maneno kila siku wanachama, wekezaji, lugha za kutugawanya, tunaomba kuanzia sasa zifike mwisho. Simba ni moja na tutaendelea kupigania klabu yetu, na huu ndio msimamo wa jana na wote. Kwa hiyo nipende niwaeleze hayo, lakini kikubwa ni kwamba tunaandaa mfumo wa utoaji wa kadi ambao utakuwa ni wa kisasa, ambao kila mwana Simba sasa Simba inaenda kukua. Labda niwaeleze kitu kingine. Ile hela ya 20 billion sasa iliyokuwa kwenye escrow account ikiisha itahamia kwenye account za Simba, then tutaanza kutengeneza faida. Na katika sehemu ya mapato ya kadi pia yataingia kwenye endowment fund, tutaanza kutengeneza faida. Sisi ni klabu ambayo tutakuwa na pesa nyingi kuliko klabu zote. Kwa hiyo hili ni swala la muda, tunaenda kutengeneza timu ya kisasa ambayo iko na uwazi, yenye good governance, yenye good governance. Narudia tena, yenye good governance. Usikubali kupotoshwa. Baada ya hayo machache, si mengi, naomba kama makamu lolote la kuongeza, kama siku la kuongeza.